Wakati wa sasa unapokutana na wakati uliopita. Sisi sote huwa tunatafuta kitu fulani. Wengine wanatafuta furaha, wengine wanatafuta ubunifu na wengine wanatafuta kile kinachopatikana kwenye makumbusho yetu ya mawasiliano iliyo chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Makumbusho hii imekuwa kivutio kikubwa kwa wanafunzi na hata wasio wanafunzi kuja hapa kujifunza na kuburudika pia.
Mimi pamoja na wanafunzi wangu tumejifunza mengi, tumeona mengi ambayo tulikuwa hatujawahi kuyaona, ambayo walikuwa wamesoma darasani, lakini kwa leo wameona kwa vitendo, wameshika vitu vingine ambavyo walikuwa hawavijui. Tutawaambia wanafunzi wengine, walimu, ndugu, jamaa na marafiki wapate nafasi ya kuja na kujionea makumbusho ya mawasiliano katika taifa letu.
Karibu makumbusho ya mawasiliano.
Kanuni hizi zinagusa maeneo mawili makubwa. Zinagusa utoaji wa huduma za miundombinu ya utangazaji wa kidijitali, lakini vinagusa maeneo ya leseni za mawasiliano. Sasa haya maeneo mawili ambayo nimeyataja yanagusa pia watu muhimu sana katika sekta ya utangazaji, na hao ni watoa huduma za utangazaji kama vile vituo vya utangazaji. Naweza nikasema ni kama vile ITV, TBC1, TBC Taifa. Upande wa radio na television ni vituo vyetu vyote vinavyotoa huduma za maudhui upande wa radio na television. Kuna maboresho mengi yamefanyika ambayo nitajaribu kuyataja moja baada ya nyingine. La kwanza ni kupunguza zile ada za leseni za redio na televisheni. Kwa hiyo hilo limefanyika na ni jambo ambalo tunahisi kwamba litaleta tija kubwa sana kwa vituo vyetu vya utangazaji viendelee kutayarisha na kutoa maudhui bora kwa wananchi. Lakini jambo jingine ni swala la masafa ya redio. Watoa huduma wetu hawa wanapotoa matangazo wanatumia kitu kinachoitwa masafa au radio frequency, na hizi radio frequency zina gharama yake. Sasa baada ya kukaa na kutathmini, nchi yetu ni kubwa sana. Kiuchumi Lindi huiwezi kuilinganisha na Dar es Salaam, au Tunduru huwezi kulinganisha na Dar es Salaam au Dodoma. Kwenye vile vituo vyetu vya wilayani vile, gharama zake zisiwe sawasawa na yule anayetoa huduma Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, kwenye haya majiji.
Simu hizi za kisasa unaweza ukaweka bando yako ukawasha, kuna kitu kinaitwa hotspot kinachoruhusu mtu mwingine kutumia data ulionayo bila kufunga. Ukiweka password ni lazima umruhusu. Usipoweka, wako watu wamelalamika, simu zao zilipochunguzwa ikakutwa kuna watu wametumia kwa kujiunga, wakatumia wifi, wakatumia bando zao.
Kwa jinsi soko la utangazaji linavyoendelea na mazingira ya teknolojia yanavyobadilika, na kuona umuhimu kwamba tupunguze watu majumbani kuwa na visimbuzi vingi, ikaonekana vile vile kwamba FTA hizi zionekane kwenye ving'amuzi vyote. Kwa hiyo swala hili na lenyewe limeleta tija sana na limepokelewa vizuri sana na wale watazamaji wenye visimbuzi hivi vya DStv na Zuku, na ni kwa sababu tu kwamba hawatalazimika kuwa na kisimbuzi kingine ambacho chenye FTA. Kisimbuzi kile kile kimoja kitaweza wawezesha kuona matangazo ya FTA.
Nikizungumzia maboresho yaliyofanywa, ninaweza kusema ni maboresho ambayo yanatakiwa kupongezwa. Kwa mfano, tumeona kwenye ving'amuzi kuna channel ambazo ziliondolewa kwenye hizi satellite transmission kwenye makampuni kama DStv na mengineyo, sababu kuna watu ilikuwa analazimika awe na lundo la ving'amuzi.
Kwa hapo ambapo watu ilibidi wanunue vingamuzi tofauti tofauti kutokana na mtu anahitaji kupata channel fulani ambayo haiko kwenye kingamuzi fulani, na sasa hivi kwamba ana uhakika kwamba vingamuzi vyote vina hii channel, nadhani ni benefit kwake kwa sababu mtu anapunguza ile gharama ya ambayo alikuwa anaitumia kwa mwezi. Kwa mfano ukiwa unamiliki vingamuzi viwili, uende ela ada unayolipia kwa mwezi ni tofauti. Kama hichi unalipia 10,000 na kingine kinahitaji 10,000, inamaanisha kuwa unatumia 20,000 kwa mwezi. Kwa hiyo the fact kwamba vimerudishwa, I mean hizi channels zimerudishwa kwenye vingamuzi, unajua vingamuzi vyote vinavyo, tayari umeshapunguza cost ya kulipia kwa mwezi. Kwa hiyo utakuwa unalipia kingamuzi kimoja na una ile benefit ya kuendelea kupata zile channel ambazo zilikuwa zinakukimbiza kwenda kwenye kingamuzi kingine.
Kuna faida nyingi kwa mwananchi wa kawaida, lakini mimi ningetamani kuzungumza kwenye maeneo makuu matatu. Kwanza kwa wafanyabiashara, pili kwa utamaduni wa sisi kama taifa na nchi, lakini tatu kwa Watanzania wenyewe kwa maisha yao ya kila siku. Tukianza kwa wafanyabiashara, wao wameongezewa wigo mkubwa wa kujitangaza kibiashara ndani ya nje na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu mtu ambaye ana brand yake ya Kitanzania ambayo iko Tanzania tu anakuwa yuko kwenye nafasi nzuri na anakuwa yuko kwenye uwanja mpana wa kiushindani na watu wengine wa nchi zingine kutokana na wao kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hii kwa wafanyabiashara kwa ni benefit kubwa, ni faida kubwa kwao, kwa sababu bidhaa zake zinaweza zikaonekanika nchi zingine kama Kenya, Uganda na kwingineko. Lakini pia hii inasaidia watu kupata uelewa mwepesi wa kujulikanika kwamba wao kama mfanyabiashara wanafanya nini, wako wapi na huduma zao zinapatikanaje. Lakini ukiacha hilo tu, jambo jingine na zuri ni kwamba kwa utamaduni wa nchi kama nchi tunakuwa tuko katika nafasi nzuri ya kujitangaza, kwa sababu ukiangalia kama hatua ya Mheshimiwa Mama Samia ambayo watarusha channels nyingi, itakuwa ni rahisi mtu akisema kwamba anapoizungumzia Tanzania anajua Tanzania ikoje, kwa sababu kama ataona Serengeti atajua Serengeti kuna nini, kama ataiona Ngorongoro atajua Ngorongoro ni nini, kama ataona utamaduni wa Tanzania, jinsi tunavyoishi, amani, utulivu, yote haya yataweza kuonekanika na nchi zingine, sio kwa kusimuliwa, lakini kwa sababu imeipatia fursa nchi kama nchi kutangaza utamaduni wake. Lakini jambo la tatu kwenye maisha kila siku, lifestyle, kwamba kwenye hizi channel ambazo zimerudi zinamuonyesha Mtanzania kawaida. Kwa hii pia ni fursa nzuri ya kuonyesha watu jinsi gani Tanzania ilivyo. Ukiachilia fursa kwa watu kama wasanii kwa nyimbo zao kuchezwa kwenye television na kuonekanika nje ya mipaka ya nchi, ukiachilia maisha ya kila siku ya bodaboda, ya mtu anayepiga debe, ya mama ntilie, mama lishe, baba lishe, yote haya yanaweza kuonekanika kwa sababu tu channel zimerudi na zinaonekanika nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama sasa hivi ambavyo Kiswahili kimekuwa miongoni mwa lugha za kazi kwenye Umoja wa Afrika. Kwa hiyo pia itakuwa ni watu kwamba wakitamani kujua Kiswahili kinatoka wapi, ni rahisi kurifaa kwenye channel zetu. Lakini pia ni advantage kwa sababu nchi kama South Africa zimeanza kufundisha Kiswahili. Kwa hata pia yani channel zetu za ndani zina uwezo kwenda kufanya vipindi nje ya nchi na vikaruka kwenye channel zao na watu wengi bado wakaendelea kuendelea bado kuziona. Lakini cha mwisho ni maisha yetu ya kila siku yanaweza akavutia watu wengine kutamani kuishi Tanzania, kutamani kuwekeza Tanzania, kwa sababu mpaka mtu aje kuwekeza, mpaka mtu aje kutamani kuwa Tanzania, anakuwa ameangalia vitu vingi, na hiyo yote ni Namna mojawapo watu wanaanza kwa kuona kwamba mimi nikiona kwamba kumbe hivi ndivyo Watanzania wanavyoishi, natamani, then ndio ninakwenda kufanya. Kwa hiyo kwetu sisi itakuwa ni advantage kubwa sana kama taifa.
Wakati wa sasa unapokutana na wakati uliopita. Sisi sote huwa tunatafuta kitu fulani. Wengine wanatafuta furaha, wengine wanatafuta ubunifu na wengine wanatafuta kile kinachopatikana kwenye makumbusho yetu ya mawasiliano iliyo chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Makumbusho hii imekuwa kivutio kikubwa kwa wanafunzi na hata wasio wanafunzi kuja hapa kujifunza na kuburudika pia.
Mimi pamoja na wanafunzi wangu tumejifunza mengi, tumeona mengi ambayo tulikuwa hatujawahi kuyaona, ambayo walikuwa wamesoma darasani, lakini kwa leo wameona kwa vitendo, wameshika vitu vingine ambavyo walikuwa hawavijui. Tutawaambia wanafunzi wengine, walimu, ndugu, jamaa na marafiki wapate nafasi ya kuja na kujionea makumbusho ya mawasiliano katika taifa letu.
Karibu makumbusho ya mawasiliano.
Ada za leseni za televisheni nazo zimeshuka kwa takribani 30%. Hii yote vile vile ni kuwezesha watu wanaotaka kuwekeza katika uanzishaji wa vituo vya televisheni waweze kupata fursa hiyo ya kuanzisha televisheni. Na tunapokuwa na televisheni nyingi, ina maana kwamba tunakuwa na ushindani wa maudhui yanayomfikia mlaji. Na unapokuwa na ushindani wa maudhui, kila wakati hawa watoa huduma watajitahidi kutoa maudhui bora ambayo yanawavutia wasikilizaji na watazamaji waweze kusikiliza na waweze kuelewa mambo mbalimbali yanayohusu nchi zetu na masuala ya kimataifa kwa ujumla.
Sisi kama ITV tunaona kwamba serikali imefikiria mbali sana kwamba sasa walau hata tunapoandaa vipindi ambavyo tunavyo tayari vinaandaliwa kila siku, taarifa habari tunayo ambayo watu wanaipenda, wanaweza wakaiona popote pale walipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia ukiacha hilo, pia ukiangalia aina ya maudhui ambayo tunayatoa kama ITV, tumekuwa vikiandaliwa vipindi vyenye mafundisho makubwa sana kwa watoto, vya kitamaduni, kuna wasanii wanahojiwa Tanzania. Sasa kwa kutokuonekana kwenye hii platform ambayo ilikuwa na uwezo wa kwenda nje ya mipaka, tulikuwa tunaishia tu sehemu ambazo kuna antena, kuna maeneo ya sana sana maeneo ambayo yameendelea, Dar es Salaam, si Mwanza, si wapi, lakini unakuta vipindi hivi vinaandaliwa kwa gharama kubwa sana, lakini unakuta haviwafikii watu ambao wako nje ya mipaka ya nchi yetu. Hili ni jambo ambalo lilikuwa linatuletea shida kidogo, lakini sasa hivi ni faida kwa ITV, lakini pia ni faida kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu wakiwa nje ya nchi. Kwa sasa hivi wanaweza wakapata vipindi, wakapata mafundisho, wakaelekezwa na content ambazo sisi kama kituo tunazifanya.
Tunashukuru kwamba maboresho hayo ya kanuni yamefanyika na tumeweza kuwa katika maeneo ambayo hapo awali tulikuwa hatupo. Lakini vile vile inakuwa ni swala zuri kwa sekta yenyewe, kwa sababu sekta isipodhihirisha kwamba inatumia maudhui yake kuleta mabadiliko kwa ile jamii, na isipodhihirika kwamba inatumia uwezo wake na falsafa yake kuwafaidisha wadau wote, basi inakuwa haina maana. Kwa hiyo sisi tunalifurahia sana haya maboresho. Kwa upande wetu, kwa kusema kweli, tunaona yanaenda sambamba kabisa na maono yetu, ambapo maono yetu ni kuendelea kuwa kinara wa kuwafungulia dunia wa Tanzania kiburudani, kielimu, Kitaarifa na kwenye mazingira ambapo tunaweza kutayarisha wadau wenye fursa mbalimbali ili wao wazinyakue na hatimaye wao wanachotaka.
Hoja hii kwamba kuna bando ambazo zinawekwa kwenye simu zinatumika bila mtumiaji kuzitumia, yamekuwepo haya malalamiko, yamefikishwa kwenye mamlaka husika na uchambuzi umefanyika. Matokeo ya uchambuzi yanaonyesha hakuna wizi uliotokea, isipokuwa kuna tatizo la matumizi ya simu za kisasa. Hizi simu za kisasa wakati mwingine hata ukiwa huitumii, kuna baadhi ya applications zinaendelea kufanya kazi nyuma ya simu na zinatumia bundles ambazo umeziweka. Matokeo yake ukija ukiangalia unakuta bando imetumika, we unaona hujaitumia, lakini kuna applications zimeendelea. Na kwa sababu sasa ni simu za kisasa, wakati mwingine ujuzi wa kujua kwamba kuna applications zinaendelea imekuwa shida.
Ni muhimu sana serikali ikaweka jicho lake kwenye wazalishaji wa content. Pamoja na kuwa tumerudi, lakini naamini ya kwamba kutakuwa na utaratibu mzuri kama ilivyo kwa ITV kwamba channel zote tuwe na content ambazo zina maadili, hazivunji taratibu za nchi, hazivunji sheria za nchi, na zinakuwa pia na mafundisho na maadili kwa jamii ambayo tunayoihudumia kila siku, na sio tu kwenye channel ambazo zinazorusha vipindi kama TV, lakini pia kuwe nadhani utaratibu upo na ambao pia nafahamu upo. TCRA pamoja na wadau wengine waangalie namna ambavyo wanaweza waka control iwepo, wasio wanaangaliwa tu hao magiant, kwamba kwa sababu ni ITV, kitu kikirushwa ITV ni tatizo, kitu kikirushwa kwenye channel nyingine ndogo ndogo hizi hawaulizwi kitu chochote. Nadhani kuwe na fair ground, kila mmoja afanye kazi kulingana na taratibu na sheria za nchi yetu, ili kusudi jamii tunayohudumia isianze kuona kwamba huku hawa hawazungumzi, hawa wanazungumza hivi, hawa wanazungumza hivi, hawa wanazungumza. Tutengeneze platform ambayo iko sawa sawa na tuweze kuwahudumia wananchi kwa usawa kabisa, kila mmoja akiwa anaangalia sheria zinasemaje.
Access ya free to air is not limited. Ina maana kwamba unaweza ukaipata popote pale ambapo unaipata, ambapo tuseme ambapo hiyo huduma inakufikia, na unaweza ukawa una uhuru wa kuchagua, mimi nachagua kuipata hapa na usiwe na shida. Ni jambo ambalo inatupa faraja kubwa sana. Ina maana kwamba sisi challenge ambayo tutakuwa nayo ni moja tu, kuhakikisha kwamba tuna ubora wa kimaudhui kwa maana ya ubora wa kimaudhui wa kiufundi, na kuhakikisha kwamba tuna ubora wa kimaudhui kwa maana ubora wa kimaudhui kiubunifu. Tukiweza kutimiza hayo, tukaweza kufurahisha wengi, ina maana kwamba sisi kama sisi tunakuwa tuna faraja kubwa ya kupiga hatua kubwa, kwa sababu partners na miundombinu ya free to air imeshawekwa. Issue ni sisi sasa kwamba Clouds TV sasa mnahakikisha kwamba mnazingatia kanuni, mnazingatia uweledi, mnazingatia ubunifu, mnazingatia quality na mnazingatia kuwa na hali ya ushindani kila wakati. Na kwa kusema kweli, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, na tunaamini kabisa kwamba lengo letu la kuwafungulia dunia, nia yetu ya dhati, bila shaka itafanyika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa minajili hiyo, kadiri tunavyokuwa, kama tulivyokuwa nafanya tulivyokuwa wadogo, kwa maana kwamba tulianza na Clouds FM jiji la Dar es Salaam peke yake, lakini dhamira ikae hiyo mpaka sasa hivi tuko karibu kila sehemu as far as Clouds FM is concerned, na sasa hivi Clouds TV na haya maboresho itapatikana karibu kila sehemu. Ni dhahiri kwamba ile heshima tuliyokuwa nayo kwa leseni ambayo tunaimiliki na ile heshima tuliyokuwa nayo kwa mujibu wa walaji itatufanya tuwe mahiri zaidi. Imekuja wakati mzuri kwa sababu Clouds TV inatarajia kuzindua msimu wake mpya. Kwa hiyo wakati ambapo tulikuwa katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba tunaweka kila kitu sawa kwa ajili ya msimu wetu mpya, hizi taarifa njema zikaja.
Kwa hiyo kwa kusema kweli zikatufanya turudi hatua nyingine nyuma, sio kwa nia ya kuogopa, lakini kwa nia ya ku accommodate ule wigo mpana zaidi. Tunafahamu kwamba tuna miongozo, tunafahamu kwamba tuna kanuni, tunafahamu kwamba leseni yetu inahitaji mazingira ya kileseni yahakikishe kwamba walaji hawapati chenye ukakasi. Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini kama nilivyosema, sisi ni chombo ambacho ni transformational. Mapinduzi ya kijamii ni jambo ambalo tunalizingatia kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana unakuta kwamba Clouds Media ndio chombo pekee ambacho matukio yote ambayo yana umuhimu katika transformation ya taifa na jamii mbalimbali ni matukio ambayo tuyaasisi. Sisi ndio tuasisi Malkia wa Nguvu, tuzo kwa ajili ya kuheshimu mchango na harakati za wanawake Tanzania. Sisi ndio tulitengeneza platform kubwa zaidi ya kiburudani ya Fiesta, platform ambayo ndani ya miaka 23 imeshuhudia wasanii wakikua kiuchumi, wakikua kama brands na wakifanya biashara na kuajiri watu wengine. Kwa hiyo ni mifano michache tu ya namna ambavyo media yetu ina connect na activities mbalimbali za kufungulia watu dunia. Sasa tuna uwanja mpana zaidi. Ni kazi kwetu kuhakikisha kwamba tunatumia uwanja mpana zaidi kuwafungulia Watanzania dunia wengi zaidi.
Kwangu binafsi mwaka huu umeanza ukiwa wenye baraka sana, kwa sababu ilikuwa ni wasaa, ulikuwa ni masiku mengi sana tulikuwa tujaonekana kupitia kingamuzi cha DSTV, lakini kwa tamko ya mamlaka husika, serikali yetu pendwa pia wakaona ni vyema tuweze kurejea. Mimi kama mtangazaji, lakini pia naamini sio mimi peke yangu, hata watangazaji wenzangu kupitia vyombo tofauti vya habari hapa nchini ambao tumerudi kuonekana. Hii itakuwa ni fursa kwetu kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vitu vikubwa sana kwa ajili ya watu ambao ni walaji wetu. Lakini hii pia naizungumzia upande wangu kwanza kwa watu ambao wanatutazama, ambao walikuwa wametumisi kutuona kwa muda mrefu. Tunahakikishia kwamba nitawaletea kitu kikubwa sana na kizuri kupitia All Access, lakini kikubwa ambacho kitakuwa kinalenga kuigusa jamii yangu kwa namna moja au nyingine, lakini pia ikiwa yenye maadili sana ambayo itakuwa haiwezi kuvunja heshima ya mtu yoyote au kuvuka mipaka. Hii itawafanya hata watu ambao wanatazama kuona vile ambavyo Watanzania tuko humble, tuna upendo na vile ambavyo sisi wote ni wastaarabu. Kwa hiyo kwangu channel zetu za local kurudi kwenye DSTV imekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kitanifanya niendelee kufahamika zaidi na zaidi na watu waendelee kuona nini ambacho inakizalisha.
Jambo jingine ambalo kanuni hizi zimeangazia, maudhui ya kulipia hapa nchini yameanza kukua sana. Zamani sana tulikuwa hatuna channel za maudhui ya ndani ya kulipia. Tulikuwa tuna channel za nje za maudhui ya kulipia. Kama ni movie, tulikuwa tunaangalia movie za nje za maudhui ya kulipia. Na yale maudhui ya kulipia ya nje yalikuwa naongea kwa lugha ya Kiingereza, na Watanzania hapa wengi tunatumia Kiswahili. Sasa ujio wa ukuaji wa hili soko la maudhui ndani ya kulipia kama vile sinema zetu na channel nyingine mbalimbali za kulipia lakini zinazoongea Kiswahili. Movie zote hizi za Kiswahili zimeboost na zimeongeza ukuaji wa soko la kulipia, lakini limewanufaisha wasanii ambao wanashiriki katika kutengeneza maudhui haya. Kwa hiyo tunaona ajira inaongezeka katika maudhui haya ya kulipia, lakini ya ndani yanayoongea Kiswahili. Kukiongezeka ajira, vile vile pato la serikali linaongezeka. Kwa hiyo hili nalo ni sehemu ambayo kanuni hizi zimeziangazia kuhakikisha kwamba inatoa mazingira wezeshi ya kuweza kwamba hili soko au huduma hii ya maudhui ya kulipia hasa kwa yale yanayotumia lugha ya Kiswahili yanapewa mazingira wezeshi ili kuleta motisha na kukuza hii industry ya maudhui ya kulipia. Lakini hawa hawa wa maudhui ya kulipia saa nyingine nao walikuwa wanapenda wapate matangazo ya biashara. Utengenezaji wa maudhui ya kulipia una gharama sana. Mtu unaenda labda Ngorongoro, unapiga picha, unaweza ukakaa kule hata mwezi mzima ili ulete kitu kinachovutia kwa mtazamaji.
Unaweza kwenda kwenye maeneo ambayo yana mvuto wa kitalii na unataka upate kitu pale, au hawa wacheza filamu wanataka maeneo fulani wayatumie kwa ajili ya kucheza ile filamu zake. Pale unaweza ukakaa hata wiki mbili. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kutengeneza maudhui ya kulipia ndani ya nchi. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwawekee vyanzo vingi vya mapato ili kuweza kufidia zile gharama ambazo wanatumia kutengeneza hizi filamu. Na ndio maana wameruhusiwa sasa kupokea matangazo ya biashara kwa at least tangazo la dakika 5 kila saa moja. Hili nalo litachochea sana hii industry ya ndani ya maudhui ya kulipia. Kuna hawa wasimika miundombinu hawa ya utangazaji ya kidijitali tunawaita MUX. Na wenyewe vile vile hii kanuni hizi zimeweza kuangalia na kuwatoa msamaha wa masafa wanayotumia kurusha matangazo ya hivi vituo vya utangazaji. Kwa hiyo kuondolewa kabisa ada ya masafa kwao ina maana kwamba na yenyewe inawaongezea ile nguvu ya kuweza kutanua wigo, kujenga miundombinu ya dijitali nchi nzima, kwa sababu yale makali ya uwekezaji katika eneo hili la miundombinu ya kidijitali yameweza kupewa nafuu kwa kutolipia gharama za masafa wanayotumia kubeba matangazo mbalimbali ya vituo vya utangazaji.
Wakati wa sasa unapokutana na wakati uliopita. Sisi sote huwa tunatafuta kitu fulani. Wengine wanatafuta furaha, wengine wanatafuta ubunifu na wengine wanatafuta kile kinachopatikana kwenye makumbusho yetu ya mawasiliano iliyo chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Makumbusho hii imekuwa kivutio kikubwa kwa wanafunzi na hata wasio wanafunzi kuja hapa kujifunza na kuburudika pia.
Mimi pamoja na wanafunzi wangu tumejifunza mengi, tumeona mengi ambayo tulikuwa hatujawahi kuyaona, ambayo walikuwa wamesoma darasani, lakini kwa leo wameona kwa vitendo, wameshika vitu vingine ambavyo walikuwa hawavijui. Tutawaambia wanafunzi wengine, walimu, ndugu, jamaa na marafiki wapate nafasi ya kuja na kujionea makumbusho ya mawasiliano katika taifa letu.
Karibu makumbusho ya mawasiliano.